Chini. Akwatela makwatu ya maisha. Hata waliokamata maisha. Amalekiesi. Waangushe. Mwei wa 10, mwei wa 10. Mwezi wa 10. Mwei wa 10, mwei wa 10. Mwezi wa 10, mwezi wa 10. Wanangana anayeharibu. Minya make vindu. Nguvu za giza. Hadi mbele wito. Ametutangulia. Hadi mbele wito. Tutangulia. Pokea ushindi. Pokea ushindi. 45.
Isaya
Endelea tu keyboardist anapotafuta.
44 mstari wa 20.
44 mstari wa 25.
Biblia inasema,
Nasemaje?
nizitanguaye ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu.
Hapa kuna mtu aliendewa kwa mganga, lakini anayewatia waganga wazimu ndio anaenda kututangulia mwezi wa 10.
Wazimu.
Ninatangaza, ngojea wazimu kadhaa, ngojea wazimu kadhaa waliosimama kinyume na wewe. Anayewatia wazimu ako mbele yako mwezi wa 10.
Ve imulundu. Imulundu wewe.
Jitu wewe. Yaani mtu mkubwa sana.
Hapana.
Emondu wewe.
Imulundu muwe yani.
Emogo yani.
Oh, kuna jitu mganga.
Kitu kaa hiyo.
Yaani kuna kimutu kimuganga saa hii kiko mahali kimetolea na kilipelekewa picha yako. Niongee nisiongee? Kilipelekewa nguo zako, kilipelekewa vitabu vya watoto wako. Wengine mkaenda saluni na wale watu wa saluni wakaambiwa mchukue nywele za mtu fulani mtuwekee vizuri. Saa hii ninapoongea kuna nywele za mtu ziko kwa kimuganga fulani. Lakini anayefanya waganga kuwa wazimu mwezi wa 10 ako mbele yetu. Inamaanisha ya kwamba chochote ambacho ni chetu na kilipelekwa kwa waganga, huyo mganga aachilie, na akimaliza kuachilia akuwe wazimu.
Jesus.
Anayetandaza mbingu peke yake, anayetandaza mbingu peke yake, hataki kujua wanadamu wameongea nini, hataki kujua familia ya kwenu inasemaje, hataki kujua kijiji kinasemaje. Yeye ndiye anafanyanga waganga kuwa wazimu. Na ninaongea anyone under the apostolic voice, chochote ambacho ni chako na kiko kwa mganga, saa hii huyo mganga akiachilie, na wazimu upate, na wazimu upate, wazimu upate, wazimu upate. Ati hautawahi ajiriwa, malango ya kutoajiriwa kuna yule anayeyavunja na ako mbele. Ninaongea na wale hawana kazi, ninaongea pia na wale wako na kazi za aibu. Anayevunja, anayevunja ako mbele, anayevunja ako mbele, anayevunja ametangulia. Ninaongea na watu ambao hata hawawezi wakasema kazi wanazofanya, maana ni za aibu. Wengine hapa hata kupata 100 kwa siku imekuwa kazi ngumu, maana kuna mtu alikuendea kwa mganga na akafunga hako kabiashara, akachukua uzi na akaufunga vifundo 7, lakini mchana wa leo anayevunja vifundo ametutangulia. Kwa hivyo kila fundo ambalo lilifungwa kinyume na wewe likiashiria ufungwe, anayelivunja leo ametutangulia. Na mwezi wa 10 ni mwezi wa kutanguliwa na Bwana, ni mwezi wa kutanguliwa na Bwana. Simama tumwite Mungu. Inua tu mikono yako juu.